Mimi mume wangu haniambii mambo yake. Ukija ukichunguza sababu, mume alishachunguza, kila anachozungumza naye kimetoka. Wanawake huwa tuna tabia, utafanyiwa mema mengi sana na mumeo, lakini siku anayokuja kukosea kosa moja. Fatima siku moja mumewe alipokuwa msikitini alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsifu mke wa Bilali bin Rabah. Leo tupo kwenye sehemu ya tano na ya mwisho ya mada yetu ya ndoa. Mada hii ilianza miezi 4 iliyopita. Tulianza na sehemu ya kwanza, tukaenda sehemu ya pili, ya tatu, ya nne, na leo tunaingia katika sehemu ya tano. Kwa kujikumbusha tu, katika sehemu zilizopita tulizungumzia kwanza maana ya ndoa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, tukazungumzia lengo la ndoa, tukazungumzia namna ya kuchagua mchumba, tukazungumzia istihara na faida zake, tukazungumzia swala zima la masharti na nguzo za ndoa, tukazungumzia sunna zinazoambatana na ibada ya ndoa, tukazungumzia wajibu wa mke kwa mume na wajibu wa mume kwa mke. Kisha tulimalizia kwa kuangalia vipi tunaweza kuleta utulivu ndani ya majumba yetu. Hilo ndo lilikuwa darasa letu la mwisho katika muhadhara uliopita. Kwa katika darasa letu la leo, kwa kumalizia, tutazungumzia sifa za mke na sifa za mume mwema. Yaani ni yupi mke mwema na ni yupi mume mwema? Ili mke aitwe ni mke mwema, anapaswa kuwa na sifa gani? Na ili mume aitwe mume mwema, anapaswa kuwa na sifa gani? Sasa mke mwema ni yupi? Mke mwema anaangaliwa pia katika sifa kuu mbili. Mke mwema anaangaliwa katika sifa kuu mbili. Sifa kuu ya kwanza ni uhusiano wake na Allah Subhana wa Ta'ala. Kwamba huyu mwanamke uhusiano wake na Allah ukoje? Ndio unaobeba sifa kuu ya kwanza ya mke mwema. Ni yapi mahusiano yake na Mola wake? Ni yapi mahusiano yake na aliyemuumba? Hiyo ndio sehemu ya kwanza inayobeba sifa ya mke mwema. Lakini sehemu ya pili inayobeba sifa za mke mwema ni uhusiano wake na mume wake. Namna gani huyu mwanamke anahusiana na mume wake? Tukianza na sehemu ya kwanza ya uhusiano wake na Allah Subhana wa Ta'ala. Mke mwema ni mtiifu kwa Allah. Kwamba ili mtu awe mwema ama mwanamke abebe sifa ya kuwa ni mke mwema, kwanza kabisa ni mtiifu kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani akimzungumzia huyu mwanamke mwema, basi wanawake wema ni watiifu kwa Allah, wenye kujihifadhi hata wanapokuwa hawapo waume zao kwa aliyoyahifadhi Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu anamzungumzia mke mwema, kwanza ni mtiifu kwake, kwamba ili uweze kuwa mwema, wema wako unatakiwa uanzie kwa Mola wako. Ni kiasi gani wewe unajikurubisha kwa aliyekuumba?
Ni kiasi gani unajikita katika kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu? Ni kiasi gani unajikita katika kuyaacha yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu? Utiifu wako kwa Mwenyezi Mungu unagusa kuyatekeleza aliyokuamrisha na unagusa katika kuyaacha yale aliyoyakataza. Ina maana unapupia katika kutekeleza ibada mbalimbali kama alivyoziamrisha Mwenyezi Mungu. Lakini pia unapupia katika kuyaacha mabaya na maovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo mke mwema anasimamisha swala tano. Mke mwema anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mke mwema anatoa katika yale aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke mwema anauhifadhi mwili wake. Mke mwema anawaangalia vizuri watoto wake. Mke mwema anajitahidi katika kutekeleza ibada kwa kadri ya uwezo wake. Lakini mke mwema hasengenyi. Mke mwema hasemi uongo. Mke mwema hafitinishi. Mke mwema anajitahidi katika kuishi vizuri na majirani zake. Hawi yeye chanzo cha farka na migogoro baina ya watu, baina ya ndugu, baina ya watu wengine. Kwa anajitahidi katika kufanya aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, lakini pia anajitahidi katika kuyaacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mwanamke pindi akiswali swala zake tano na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akahifadhi tupu yake na akamtii mume wake, ataambiwa siku ya Kiyama achague wowote katika milango ya pepo na aingie. Pindi mwanamke akiswali swala tano na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akahifadhi tupu yake na akamtii mume wake, ataambiwa achague mlango wowote katika milango ya pepo na aingie. Ukiyatazama haya mambo unayaona ni manne: swala, funga, kuhifadhi tupu na kumtii mume. Unaweza ukasema kwamba pepo kwa mwanamke ni nyepesi sana, eh? Lakini ni wangapi miongoni mwetu sisi wanawake tunaoswali swala tano? Ni wangapi miongoni mwetu sisi wanawake tunaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vile hasa unavyopaswa kufunga kwa kuchunga ile mipaka vile inavyotakiwa? Lakini ni wangapi kati sisi wanawake tunahifadhi tupu zetu? Lakini ni wangapi katika sisi wanawake ni watiifu kwa nani? Kwa waume zetu. Ukiyatazama haya mambo kwa mtazamo wa nje unayaona ni mepesi, lakini ni mazito mno. Kutekeleza swala tano inavyotakiwa na kwa ukamilifu wake si jambo jepesi. Lakini kuifunga Ramadhani vile inavyotakiwa pia si jambo jepesi. Kujihifadhi na ukahifadhi tupu vile vile si jambo jepesi. Lakini vile vile kutii waume kama inavyopaswa kuwatii vile vile si jambo jepesi. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa mke mwema, kwanza anatakiwa kujikita katika kujenga mahusiano mazuri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asimkose alikomwamrisha na asimkute alikomkataza. Hapo ndipo utakapokuwa umejenga mahusiano mazuri. Kila Allah anapokutaka anakuona. Akikuangalia kwenye swala umo, akikuangalia kwenye funga za faradhi umo, kwenye funga za sunna umo, katika kutoa umo, katika kuhifadhi mwili umo, katika kusema kweli umo. Kila kwenye jambo zuri anakukuta, lakini akikuangalia katika maovu hakukuti. Si msengenyaji, si mfitinishaji, si msemaji uongo, hunywi pombe, huendi kwenye miziki na ngoma. Unajitahidi kujichunga katika yale Mwenyezi Mungu aliyokutaka Usiyafanye na wewe huyafanyi. Hiyo ndio sehemu ya kwanza katika sifa za mke mwema, uhusiano wake na Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini sehemu ya pili inayobeba sifa ya mke mwema ni uhusiano wake na mume wake. Baada ya kumwangalia uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, anatakiwa vile vile huyu mke mwema aangaliwe katika mahusiano yake na mume wake. Ni vipi anahusiana na mumewe? Katika swala zima la kuhusiana na mume, hapa mke mwema anabeba sifa kubwa 8. Katika kuhusiana na mume, hapa mke mwema anabeba sifa kubwa 8. Sifa ya kwanza kabisa ya mke mwema ni mtiifu kwa mumewe. Ni mtiifu kwa mumewe. Mke mwema anajitahidi katika kumtii mume wake. Yaani utiifu kwa mumewe ameufanya kuwa ndio jambo lake la kwanza. Lakini sifa ya pili ya mke mwema, mke mwema hamtii uzito mume wake katika matumizi. Hamtii uzito mume wake katika matumizi. Lakini tatu, mke mwema anamfurahisha mume wake. Nne, mke mwema hakufuru neema kwa mumewe. Mke mwema hakufuru neema kwa mumewe. Tano, mke mwema anatakiwa kumheshimu mume wake. Sita, mke mwema anatakiwa kuwa muadilifu kwa watoto wake. Saba, mke mwema anatakiwa kubakia nyumbani, yaani hatoki nyumbani kwake bila sababu za msingi. Na nane, mke mwema hatoi siri za mume wake. Sasa tuzitazame sifa hizi 8 za mke mwema kwa upana zaidi. Nimesema sifa ya kwanza kabisa ya mke mwema, mke mwema anamtii mume wake. Kwa kitu cha kwanza kinachompamba mwanamke na kumfanya yeye ahesabike kuwa ni mke mwema ni utiifu wake kwa mumewe. Katika utiifu kwa mume unabeba mambo makubwa matano. Katika utiifu kwa mume unabeba mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, mke mwema anatekeleza yale aliyoamrishwa na mumewe, madhali hayaendi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mke mwema, mumewe anapomwambia fanya jambo fulani, anafanya. Hawi mkaidi, hawi mbishi, haanzi kuhoji hoja zisizokuwa na nini, zisizokuwa na msingi. Hawi na zile kwa nini, kwa nini, kwa nini zilizopitiliza. Anapoamrishwa na mumewe, anachokiangalia kikubwa kwamba je, hili mume wangu aliloniamrisha halipingani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Haliendi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio consideration yake kubwa katika kutekeleza aliloamrishwa na mumewe. Kwa sababu tunaambiwa haturuhusiwi kumtii kiumbe katika kumwasi aliyeumba. La tabi makhluk min maasiyatin khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Kwa hiyo jambo la kwanza katika utiifu, mke mwema anatekeleza lile aliloamrishwa na mumewe. Lakini jambo la pili katika utiifu, mke mwema anaacha alilokatazwa na mumewe. Kama jambo amekatazwa na mumewe kulifanya, basi halifanyi.
Labda kama amemkataza katika twaa ya Mwenyezi Mungu, kakukataza kuswali, hapo huwezi kumtii. Kakukataza usifunge na ni funga ya faradhi, hapo huwezi kumtii. Amekukataza usijistiri, anataka utembee ukiwa huna stara, hapo huwezi kumtii. Lakini kama alilokukataza ni jambo ambalo haliendi kinyume na Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mke mwema anatakiwa ajitahidi kuacha kile alichokatazwa na mume wake. Lakini jambo la tatu katika kumtii mume ni kutofunga funga yoyote ya sunna bila ruhusa yake. Huruhusiwi mwanamke wa Kiislamu kufunga funga yoyote ya sunna na mumeo yupo mjini bila ruhusa, yeye kumuomba ruhusa. Haya ni maamrisho na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufunga funga ya Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, Ashura, Arafa, siku za Dhulhijja na kadhalika, basi kama mumeo yupo, muombe nini? Muombe ruhusa. Akikuruhusu unafunga na unakuwa umepata thawabu mara ngapi? Mara mbili. Thawabu za kufunga na thawabu za kumtii nani? Za kumtii mume kwa kuomba ruhusa yake. Akikwambia usifunge na ukaacha, vile vile unapata thawabu ya nia ya kufunga na thawabu ya kumtii mume kwa kuacha, kwa sababu amekwambia usifanye nini? Usifunge. Kwa hiyo wewe huna unachopungukiwa, unakuwa umetekeleza maamrisho ya dini yako ya kuomba ruhusa. Amekukataza, thawabu zako ziko pale pale. Ulitia nia ya kufunga, lakini ukatii amri ya mume. Amekukataza ukalazimisha kufunga, unapata makosa mara mbili. Kwanza umejishindisha na nini? Na njaa, sababu funga yako haina maana yoyote. Lakini pili, unapata dhambi za kutokumtii nani? Za kutokumtii mumeo. Kwa hiyo jambo la tatu katika kumtii mume ni kutofunga funga yoyote ya sunna na mumeo yupo katika mji bila ruhusa yake. Lakini jambo la nne katika kumtii mume ni kutotoka ndani ya nyumba bila ruhusa yake. Haruhusiwi mwanamke wa Kiislamu kutoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumewe. Hata kama unakokwenda unakwenda kwenye jambo zuri na la kheri, unakwenda msikitini, unaenda kuswali, unakuja darasa kama hapa kuja kusikiliza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unakwenda harusini, ni jambo la kheri. Unakwenda kusalimia wazazi, ni jambo la kheri, iwe wa kwako iwe wa kwake. Lakini hupaswi kwenda katika kheri yoyote ile na katika jambo lolote na mahala popote bila ruhusa ya nani? Bila ruhusa ya mume. Na tunatakiwa tuombe ruhusa na tusiage. Wanawake wengi huwa hatuombi ruhusa bali tunaaga. Kuna tofauti ya kuomba ruhusa na kuaga. Kuomba ruhusa, unaomba ukiwa hujajipangia. Unaomba ukiwa umempa option mwanamume ya yes or no. Ina maana unamwachia yeye kukwambia nenda ama usiende, au utakwenda kesho, au utakwenda kesho kutwa, au tutakwenda sote kama unakwenda kusalimia kwa mfano wazee. Na uwe tayari kwa hayo majibu. Sio umeshajiandaa, umeshapangana na marafiki zako, umeshavaa na baibui, umeweka mkoba wako begani, alafu unamwambia mume wangu mimi ninaenda harusini. Hapo hujaomba ruhusa bali umeaga. Hana option yani. Umeshakuwa tayari kwa nini? Kwa safari. Umeshajiamulia wewe mwenyewe kwamba naenda. Atakwambia nenda, lakini nafsi haijafanya nini? Haijaridhika. Na kisheria hujaomba pale ruhusa, bali umemuaga tu, hujampa option, hujampa nafasi yake ile ambayo yeye amepewa na Allah Subhana wa Ta'ala.
Kwa tunapaswa tusitoke ndani ya majumba bila ruhusa. Na tukiambiwa rudi, basi turudi. Ukiambiwa usiende, basi usiende. Sio unaanza kusema, "He, nisiende inakuwaje? Yaani mimi nisiende kumuona mama yangu? He, haiwezekani bwana, mimi nakwenda." Ujue kama utatoka bila ruhusa yake, kila hatua unayopiga unalaaniwa na Mwenyezi Mungu, unalaaniwa na malaika, na unalaaniwa na kila kinacholaani. Kwa hiyo kila step utakayopiga mpaka unakokwenda na kila step utakayopiga mpaka unaporudi, upo kwenye laana, kwa sababu tu umetoka ndani ya nyumba ya mumeo bila ruhusa yake, hata kama ulikokwenda umekwenda kwenye kheri. Hilo ni jambo la nne katika kumtii nani? Katika kumtii mume. Lakini jambo la tano katika kumtii mume ni kutoingiza mtu yoyote ndani ya nyumba bila ruhusa yake. Kutoingiza mtu yoyote ndani ya nyumba ya mumeo bila ruhusa yake. Anataka mtu kuja nyumbani kwako, lazima mumeo ajue kwamba kuna rafiki yangu leo anakuja nyumbani. Imetokea amekuja bila taarifa, akifika mfahamishe kwamba amekuja mtu fulani ndani ya nyumba. Sio nyumba inakuwa nyumba holela tu, anaingia mtu yoyote muda wowote anaojisikia. Na hili tunajifunza katika kisa cha Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatima siku moja alimsikia mumewe alipokuwa msikitini, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsifu mke wa Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, kwamba mke wa Bilali ni miongoni mwa wanawake wa wapi? Wa peponi. Fatima akawa anatamani kujua kwamba huyu mwenzetu mke wa Bilali ana jema gani kubwa analolifanya mpaka anabashiriwa kuwa ni mtu wa wapi? Ni mtu wa peponi. Fatima akaomba ruhusa kwa mumewe kwenda nyumbani kwa mke wa Bilali ili akajifunze kutoka kwake. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wenzetu wema waliotangulia. Wakimuona mwenzake ana jambo jema alilomzidi, anataka na yeye akajifunze kutoka kwa mwenzie juu ya jema hilo. Sio unamuonea wivu wa kijinga. Kwa hiyo Fatima akaenda mpaka nyumbani kwa mke wa nani? Kwa mke wa Bilali. Akafika akabisha hodi. Mke wa Bilali akamfungulia mlango, lakini akamwambia, mimi hujaniambia kwamba leo utakuja, hujanitumia salamu. Kwa hiyo mume wangu sijamwambia kama leo nitakuwa na ugeni wako. Kwa hiyo subiri nitake idhini kwanza kutoka kwake, lakini hayupo, ametoka. Fatima akamwambia, basi mimi narudi, nitakuja nini? Nitakuja kesho. Kwa atakaporejea mumeo muombe idhini, alafu kesho mimi nitakuja. Fatima akarudi na wala hakuona vibaya kwamba nimefika hadi kwake alafu hakuniruhusu kuingia wapi? Nyumbani kwake. Kwa nini? Sababu anafahamu taratibu na sheria. Kesho Fatima akarudi tena nyumbani kwa nani? Kwa Bilali. Lakini kesho akarudi na wanaye Hassan na Hussein. Alipofika mke wa Bilali akamwambia, nimeshaomba ruhusa ya wewe kuja, lakini hukunambia kama utakuja na watoto. Kwa mimi niliomba ruhusa yako wewe tu, sikuomba ruhusa ya watu watatu. Akamwambia, kwa itabidi uingie wewe, watoto uache nje wacheze. Akasema, hawa watoto wangu mimi hawa, jinsi walivyokuwa watundu nitawakuta nje nikirudi. Kwa Fatima akarudi tena kwa mara ya pili, akamwambia, sasa kesho uniombee ruhusa nitakavyokuja vyovyote vile uniruhusu. Bilali alipokuja akaambiwa Fatima alikuja tena Lakini alikuja na watoto, alafu akarudi akasikitika sana na akamwambia mkewe, kwa nini umefanya hivyo kwa kipenzi chetu na kipenzi cha mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Fatima akija, vyovyote atakavyokuja, ana ruhusa ya kuingia ndani ya nini? Ndani ya nyumba hii. Kwa siku ya tatu ndiyo Fatima akafanikiwa kuingia katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya Bilal. Leo hii mtu aje nyumbani kwako alafu mwambie subiri kwanza niongee na nani? Na mume wangu. Kuna simu siku hizi? Sio niongee na mume wangu nimwambie kwamba umekuja, haji tena kwako. Au unasema uongo? Atasema nini? Anaringa, anajidai, ana majivuno, anajifanya yeye ndo ana mume kuliko watu wengine. Huyo mume kwio wanavyojisemea watu wa siku hizi, si ndio eh? Na atakupelekea salamu kwa watu wote kwamba fulani anaringa, ana majivuno na mumewe. Lakini hapana, hili ni jambo la nini? Ni jambo la kisheria. Mume ni kiongozi ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Lolote linaloendelea ndani ya nyumba yake ni lazima afahamishwe. Lakini katika hili kuna exception ya ndugu. Asiji mama yake kaja au mama yako kaja, unamwacha nje. Unasema subiri kwanza mwanao nimpigie simu, afu simu haipatikani. Hapana. Jamani, ndugu hawana kizuizi. Amekuja mama, amekuja baba, amekuja kaka, amekuja dada, amekuja shangazi, amekuja mjomba, amekuja bibi. Hao ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya familia. Lakini watu ambao si katika ndugu, basi usiruhusu kuingia ndani ya nyumba bila ruhusa ya mume. Lakini kuna wanawake wamekuwa watovu wa adabu zaidi. Sio tu ndani ya nyumba, anaingiza mtu mpaka chumbani. Chumba anacholala na nani? Na mumewe. Yaani shoga amekuja moja kwa moja mpaka chumbani unakolala na mumeo. Huo ni utovu wa adabu. Chumba jamani cha wanandoa kinapaswa kuheshimiwe. Hakiingizwi watu kiholela. Mtu anaingia kwenye hicho chumba kwa dharura tena kubwa. Lakini sio watu kiholela tu wanakuja nyumbani kwako moja kwa moja mpaka chumbani. Stori mnakwenda kupigia wapi? Mnakwenda kupigia chumbani kwako unakolala na mumeo. Huo ni utovu wa nini? Ni utovu wa adabu. Na ni kinyume kabisa ya mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa sifa ya kwanza ya mke mwema ni kumtii nani? Ni kumtii mumewe. Pili, nimesema mke mwema hamtii uzito mumewe katika matumizi. Katika miongoni mwa sifa ya mke mwema ni kuangalia hali ya mumewe. Ni kuangalia hali ya mumewe. Na akaendana na mumewe katika hali yake. Unafahamu kabisa kipato cha mumewe ni kipato gani, alafu unataka kula kama wanavyokula wenye vipato vikubwa. Unataka kuvaa kama wanavyovaa wenye vipato vikubwa. Unataka kila sare isifanye nini? Isikupite. Hapo utakuwa umemtia uzito mume katika matumizi. Unakuta mwanamke mumewe ana madeni mengi kweli kweli, lakini madeni hayo sababu ni wewe. Kila kijora kipya kikiingia unataka, staili mpya ya vazi ikiingia unataka, kila kiingiacho mjini unakitaka, wakati unafahamu kabisa kwamba mumeo uwezo huo hana. Unapewa pesa ya matumizi ya mwezi mzima, siku 10 imeshakwisha. Unaanza kuingia madeni kuanzia siku ya 11 mpaka ya 30. Akipata mshahara wa mwezi mwingine wote unaishia kwenye kulipa nini? Madeni. Alafu anaanza kukopa tena upya. Kwa hiyo mwanamume anakuwa na stress muda wote. Stress zimesababishwa na nani? Na mkewe. Ana matumizi makubwa kuliko uwezo aliyokuwa nao mume wake. Si katika sifa ya mke mwema kumtia mumewe uzito katika matumizi. Mke mwema anatakiwa kuijua hali ya mumewe, Kwa hiyo ajibane na ajitwisti katika hali aliyokuwa nayo mumewe. Ukitaka makubwa basi yatumie kwa kipato chako wewe mwenyewe ikiwa una kipato, lakini usimtie mwenzio uzito mpaka anaiona nyumba yake mwenyewe imekuwa chungu. Lakini tatu, mke mwema anamfurahisha mume wake. Moja ya sifa kubwa kabisa ya mke mwema ni sababu ya furaha kwa mumewe. Ni sababu ya furaha kwa mumewe. Kwamba wewe unakuwa ndio chanzo cha furaha ndani ya nyumba. Tunaambiwa mke mwema anamfurahisha mume wake pindi anapomtazama. Ina maana kwamba mke mwema anatakiwa kujali muonekano wake mbele ya nani? Mbele ya mumewe. Anatakiwa ajitazame, hivi muonekano wangu huu mume wangu akimuona unamfurahisha? Kwa uangalie mavazi gani ambayo unayoyavaa unapokuwa na mumeo. Mapambo, kujipamba unapokuwa na mumeo. Kuna wanawake ukiwaangalia masikio meupe, hata hereni anashindwa kuvaa, shingo nyeupe, vidole vyeupe, mkono mweupe. Yaani yeye na mapambo ni mashariki na magharibi. Si wa kuvaa mapambo ya aina yoyote ile kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mumewe. Mumewe akitoka nje anawaona wanawake wengine wamevaa hereni, wamevaa bangili, wamevaa hichi, wamevaa kile, wamevaa vikuku vya miguu, lakini yeye mke wake yuko chukuchuku tu muda wote. Unakuta mwanamke vidole vyake vyeupe, hata hina pia inamshinda kufanya nini? Inamshinda kupaka. Ukimuuliza mara ya mwisho alipaka wanja lini, haijulikani. Si wa wanja, si wa hina, si wa hereni, si wa bangili, wala sio chochote. Muonekano wake mbele ya mumewe haufurahishi. Dira alilolivaa asubuhi hilo hilo mpaka mumewe anaingia jioni anamkuta nalo. Mke mwema unatakiwa kuangalia muonekano wako kwa mumewe. Mumeo akikuangalia basi awe anafurahishwa na wewe. Lakini akikunusa unanukia. Sio mwanamke unanuka harufu za jikoni, unanuka kijasho cha mchana kutwa mpaka mumeo anarejea, hata kuoga tu haujafanya nini? Haujaoga. Unatakiwa kujali pua ya mumeo isinuse harufu mbaya kutoka kwako, na ulijali jicho la mumeo likiangalia basi lifurahike. Kuanzia kwenye muonekano wako, muonekano wa nyumba yako, muonekano wa chumba chako, muonekano wa watoto na kadhalika. Kwa hiyo mke mwema unapaswa kuwa ni sababu ya furaha kwa mumeo. Lakini mke mwema unatakiwa kuwa ni mwenye kuzungumza maneno mazuri kwa mumeo ili umfurahishe. Sio ukiwa naye unaongea maneno, wewe ni stori za majirani tu, stori za kijinga tu, stori za kipuuzi tu, stori za kwenye movie tu. Kaa na mumeo, zungumza naye maneno mazuri ya kumfurahisha. Kaa naye, zungumzeni mambo yanayohusu maisha yenu. Kaa naye, mpeane fikra na mipango ya kimaendeleo ya nyumba yenu. Kwa hiyo mke mwema, sifa ya tatu, anatakiwa kuwa ni mwenye kumfurahisha mume wake. Hata jina unalomuita unatakiwa kuzingatia liwe ni jina ambalo mumeo anapenda kuitwa. Sio baba fulani. Kama anapenda kuitwa baba fulani, haya. Lakini inapendeza kumuita mumeo kwa majina yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa mazuri. Umekosa kabisa jina zuri, basi muite mume wangu. Hilo ndio bora kuliko mengine yote. Lakini umeweza, basi muite majina mazuri. Honey, darling, hubi, Laziz. Sio unamuita jina lake Abdallah, unamuita jina lake Huseni. We Huseni aka.
Jamani, mpe hadhi na heshima aliyopewa na Allah Subhana wa Ta'ala. Siku hizi wengine wanapenda kuita waume zao baby, eh? Mimi wanawaambia jamani, ukimuita mume baby, unajua maana baby? Baby maana yake nini? Eh? Baby si mtoto, eh? Kwa mkiwaita baby, mwabebishe. So unamuita mtu mtoto, alafu yale mambo ya kitoto toto hufanye nini? Humfanyii. Unamuita tu baby. Ukimuita baby basi ujue pia kufanya nini? Ujue kumbebisha. Mtoto huwa anaogeshwa. Unamuita baby humuogeshi na husu. Mtoto analishwa chakula. Mtoto anabembelezwa. Kwa ukiamua kumuita hilo jina, basi na yale anayopaswa kufanyiwa mtoto pia ufanye nini? Pia umfanyie. Lakini ni vizuri sana kuwaita waume zetu kwa majina yaliyokuwa mazuri. Lakini nne, mke mwema hakufuru neema za mume. Mke mwema hakufuru neema za mume. Katika miongoni mwa sifa nyingine kubwa ya mke mwema ni mwenye kushukuru juu ya neema za mume wake, na si mwenye kukufuru juu ya neema za mume wake. Unaweza ukajiuliza sasa, kukufuru neema maana yake ni nini? Wanawake huwa tuna tabia, utafanyiwa mema mengi sana na mumeo, lakini siku anayokuja kukosea kosa moja unafuta yote. Au unasema uongo jamani? Unafuta yote. Yaani unafika stage ya kumwambia mumeo, sijawahi kuona zuri hata moja kutoka kwako. Huko ndo kunaitwa kukufuru neema. Hivi ni kweli hujawahi kuona zuri kutoka kwake? Uko naye miaka 10, uko naye miaka 20, uko naye miaka 5. Hawafanya nini sasa kama hana neema, hana jema hata moja? Huko ndo kunaitwa kukufuru nini? Kukufuru neema. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tujichunge sana ndimi zetu, tujichunge sana kauli zetu, tusijikute tunaingia katika makosa makubwa ya kukufuru neema, sababu mwenye kukufuru neema za mume hatoipata pepo. Unaweza ukaona ni jambo dogo sana hilo, lakini hilo ni jambo kubwa mno, kukufuru neema za mume. Tunaambiwa yule asiyeshukuru watu basi hawezi kumshukuru pia nani? Allah. Kwa hiyo kama hauna utamaduni wa kumshukuru mumeo, basi hata kumshukuru Mwenyezi Mungu pia inakuwa ni jambo nini? Inakuwa ni jambo gumu na inakuwa ni jambo kubwa. Lakini ukiwa ni mwenye mazoea ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi itakuwa rahisi pia na kumshukuru mumeo na kuwashukuru wengine wote wanaokufanyia mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo sifa kubwa ya nne ya mke mwema, hakufuru neema za mumewe. Lakini tano, mke mwema humheshimu mume wake. Mke mwema vile vile moja ya sifa yake kubwa ni heshima kwa mumewe. Hamkosei mume adabu kwa namna yoyote ile, wala hawi sababu ya watu wengine kutokumheshimu nani? Mume wake. Kwamba yeye akawa anafanya matendo ambayo yanamvunjia mumewe heshima. Sababu ukiambiwa nani mke wa fulani yule, tayari umeshamvunjia heshima mumeo. Kama wewe ni mke wa mtu alafu unafanya mambo ya kijinga na ya kipuuzi mbele za watu. Kwa hiyo mke mwema ni mwenye heshima kwa mumeo. Amekifanya cheo cha mume kuwa juu siku zote. Anampa mume hadhi na heshima yake. Anapozungumza anamsikiliza, hamkatishi maneno. Anapozungumza naye anazungumza naye kwa sauti iliyokuwa nini? Iliyokuwa chini. Sio sauti yako iko juu, sauti ya mumeo iko chini. Mpaka mwanaume anasema basi yaishe. Huo ni utovu wa nini? Ni utovu wa adabu. Maanake wewe umejipa hadhi kubwa kuliko hadhi ya mume. Lakini sifa ya sita ya mke mwema ni mwadilifu kwa watoto wake.
Mke mwema habagui watoto, anawapa watoto wote nafasi iliyokuwa sawa sawa. Anakuwa mwadilifu kwa watoto wake wote, anaishi nao na kuwatendea haki. Wako miongoni mwetu sisi wanawake tunawabagua watoto wetu. Jamaa, watoto wanatofautiana, eh? Kuna mtoto anakuwa mwema sana kwako, ukimwambia tu amefanya, ukimtuma ametekeleza. Kwa hiyo huyo sasa, kwa sababu anakufanyia mazuri, basi na wewe ndio unamfanyia mazuri, alafu wale wengine unawaacha. Ukichukua zawadi unamletea yeye, unasema mbele ya wenzio, ma fulani mimi nampenda sana. Unatengeneza fitna, unatengeneza husuda baina ya watoto wako wewe mwenyewe. Inafika mahala watoto wanakuwa hawapendani. Kumbe sababu ya kutokupendana kwao imeanzia kwa mzazi wao. Ameonyesha mapenzi makubwa kwa mtoto mmoja kuliko wengine. Amekuwa akimpendelea huyo kuliko wengine. Amekuwa akimpa huyo zawadi na wengine hafanyi nini? Hawapi. Kama unataka kuwapa watoto zawadi, wape wote. Na huwezi kuwapa wote, basi usimpe mmoja, wengine ukafanyaje? Ukawaacha. Kwa hiyo mke mwema anakuwa mwadilifu kwa watoto wake. Lakini saba, mke mwema anabakia nyumbani. Hatoki toki ovyo katika nyumba yake bila sababu za msingi. Jamani, kuna wanawake ni viguu na njia, hawatulii majumbani mwao. Hana kazi, hana biashara, hana kibarua chochote, lakini hakai nyumbani. Kuna wanawake akiamka tu asubuhi yupo kwa jirani, hata nyumba yake bado hajaisafisha, hata kufagia bado hajafagia, hata chai ndani hajafanyaje, hajapika, tayari kashakwenda nyumba ya pili. Hii si katika sifa ya mke mwema. Mke mwema anabakia ndani ya nyumba yake. Nyumbani kwake ndo inakuwa sehemu yake muhimu zaidi ya kukaa kuliko kutoka nje ya nyumba. Anatoka kwa sababu za msingi. Ni mfanyakazi, anatoka anakwenda kazini, na kutoka kazini amerejea wapi? Nyumbani kwake. Ni mwanadarasa, anatoka anakwenda darasa, anahudhuria darasa, akimaliza darasa amerudi wapi? Nyumbani kwake. Anataka kwenda kufanya shopping, basi amekwenda kwenye shopping, amefanya shopping yake, amerudi wapi? Amerudi nyumbani. Sio akitoka anakwenda nyumba hii, kaitoka, kaingia nyumba hii, katoka, kaingia nyumba hii, katoka. Akiomba ruhusa ya kwenda kwa shangazi Buguruni, basi atakwenda Buguruni kwa shangazi. Akitoka atakwenda Vingunguti kwa mjomba. Akitoka atakwenda Magomeni kwa mama mdogo. Akitoka atakwenda Kariakoo kwa bibi. Atamaliza vijumba vyote, kisha ndo anarudi wapi? Ndo anarudi nyumbani kwake. Akitoka alfajiri, akirudi usiku. Hii si katika sifa ya mke mwema. Mke mwema hatoki nyumbani kwake bila sababu ya msingi. Lakini nane, mke mwema hatoi siri za mume wake. Mke mwema anamhifadhia mumewe siri. Mke mwema anakuwa ndio sanduku la siri za mumewe. Kuna wanawake hawajui kutunza siri. Kila anachoongea na mumewe kipo hadharani. Kila anachokifanya na mumewe kiko hadharani. Hata yale mambo ya siri kabisa ya chumbani, akikaa na mashoga zake anawahadisia. Mume wangu hivi, mume wangu vile. Jana ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Juzi ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Hiyo si katika sifa ya mwanamke anayejielewa na anayejiheshimu. Mambo yako na mumeo yanatakiwa yabakie kwenu. Kuna wanawake utawasikia wakati mwingine wanalalamika, kwa mimi mume wangu haniambii mambo yake, anafanya mambo yake kwa siri. Lakini ukija ukichunguza sababu, mume alishachunguza, kila anachozungumza naye kimetoka, Kila mipango ya kimaendeleo akipanga anaisikia kwa watu wengine. Mara kaisikia kwa shemeji, mara kaisikia kwa wifi, mara kaisikia kwa mama mkwe, mara kaisikia kwa mama yake yeye mwenyewe. Anajua kumbe huyu hana kifua. Kwa lugha ya sasa wanasema friji lake alifanya nini? Haligandishi. Yaani hawezi kukaa na jambo, hawezi kukaa na neno. Hii si katika sifa ya mwanamke anayejielewa na anayejiheshimu. Mke mwema anatakiwa kutunza siri za mume wake. Tunaambiwa katika hadithi, yule mwanamke ambaye au mwanamume ambaye anakutana na mkewe na mwanamke anakutana na mumewe kisha akatoka nje kuhadithia, ni sawasawa na mashetani wawili wanaofanya tendo hilo hadharani, tena kwenye njia panda. Haifai kabisa kwa mwanamke kutoa aibu na siri za mumeo, lakini haifai vile vile kwa mwanamume kutoa aibu na siri za mkewe. Kwa hiyo hizo ndio sifa 8 za mke mwema zinazohusiana na mahusiano yake na mumewe.